Uhusiano wetu. Siku William Ruto ametufukuza kwa serikali, alikuwa amepanga kutenga jamii yangu ya mlima tukae peke yetu ndio atumalize. Lakini sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata marafiki. Tumeenda hapa kwa Bwana Matiang'i, makuzo wetu wa Kisii, tumeshikana, tuko kitu kimoja. Tumeenda pale Ukambani, makuzo wetu tumeshikana, tuko kitu kimoja. Tukiwa hapa Masaini, mashemeji wetu mumetushika, tuko pamoja. Mashemeji hai hai, mashemeji, Mashemeji wapendane wasipendane, watembeleane wasitembeleane, wajenge kanisa pamoja wasijenge, watafute serikali pamoja wasitafute, wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Kwanza hapo naona mnafurahia sana Wamasai, hapo naona mnafurahia. Kwa hivyo sisi tuko na marafiki, na mimi nimemwambia William Ruto, hapana jaribu kuhangaisha sisi. Sisi tuko na marafiki. Wamaa ni marafiki wetu, Wakisii ni marafiki wetu, Waluhya ni marafiki zetu. Huyu Eugene Wamalwa tumeshikana, ni makuzo. You cannot isolate a community. Sisi tumeshikana na wale wengine, na ndio tumekuja hapa leo kanisa na kutengeneza urafiki. Tuendelee kuketi pamoja kama Wakenya, tuendelee kutafuta uhusiano na utengamano katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nizungumzie kidogo hii nchi. Dr. Matiang'i, I know you must be a very sad man, having been CS Interior and looking at what is happening in the country. You must be a very sad public officer and a Kenyan. Ya kwamba hii nchi imekuwa a country.